This country giant ni mmoja tu, Simba Sports Club. Yanga, Azam, Coast, Mtibwa, nini, second club. This is Tanzania and we are Simba.
Aji.
Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya shutuma, baada ya maneno mengi, baada ya kila mmoja kutetea upande wake, sasa ni rasmi, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa majibu juu ya shutuma hizo. Je, ni majibu gani ambayo wameyatoa? Je, ni kweli Simba ndiye ambaye alikosea? Je, ni Orlando ambaye ndiye aliyekosea? Hebu twende tufahamu hapa. Baada ya klabu ya Orlando Pirates ya huko nchini Afrika ya Kusini kuishutumu klabu ya Simba juu ya kuwapokea vibaya na kuwafanyia figisu mbalimbali, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa majibu juu ya shutuma hizo za Orlando Pirates. Orlando ambao baada ya kupoteza mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kwa kufungwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Shomari Kapombe kwa mkwaju wa penalti. Kocha mkuu wa Orlando Ncikazi aliishutumu klabu ya Simba juu ya mapokezi mabaya na pia akawashutumu waamuzi wa mchezo huo kuwa waliongwa pamoja na kuzima VAR, jambo ambalo walishindwa kwenda kutazama marudio juu ya penati waliopewa Simba, yeye akimaanisha kwamba Bernard Morrison hakuchezewa faulo bali beki wake alicheza mpira moja kwa moja. Hivyo anaamini kwamba endapo mwamuzi angeenda kutazama moja kwa moja kwenye VAR, yani kwenye monitor pale, basi angeweza kutambua kwamba ile haikuwa penati. Sasa yeye alisema kwamba VAR ilizimwa na wala haikuwashwa. Baada ya hapo, uongozi wa klabu ya Simba ukaweza kuijibu Orlando na kupeleka maombi kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF juu ya kupewa ulinzi watakapoelekea huko Afrika ya Kusini, kwani wanaamini klabu ya Orlando watafanya figisu mbalimbali ikiwemo pia na mapokezi mabaya. Mnajikuta mnafika kwenye uwanja wa ndege mnasimamishwa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Simba hayo wanayafahamu na ndio maana wamepeleka malalamiko pia kwa wakati sahihi. Sasa juu ya malalamiko hayo ya pande zote mbili, shirikisho la mpira wa miguu CAF limeweza kutoa majibu haya. Kwanza wameeleza kuwa shutuma za kocha wa Orlando Ncikazi sio za kweli, kwamba VAR ilizimwa, na pia wamefuatilia juu ya mapokezi yao kwani bado yalikuwa ni mazuri. Kwa upande wa kocha huyo ni kwamba aliongopa ili tu ajitetee kutokana na kupoteza mchezo huo. Lakini pia CAF wameweza kueleza kwamba muda wowote watakwenda kutangaza adhabu juu ya kocha huyo kwa kuongopa, kwa kuongea uongo, na hayo ndiyo majibu yao baada ya kufuatiliwa na kufanya uchunguzi kwa usahihi kabisa. Inaonekana kwamba Simba hakuna kitu chochote walichokifanya. Hivyo kwa sasa kocha Ncikazi muda wowote atatangaziwa adhabu. Na hayo ndivyo mambo yamemalizika hivyo kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu. Wanaamini kwamba kila kitu kilikaa sawa baada ya uchunguzi kukamilika. Kwa upande wako, unadhani ni kwa nini vilabu vingi vya Kiafrika kila vinapoenda ugenini wao wanakuwa wanaamini figisu tu, jambo ambalo mara nyingine huwa wanaongopa? Sasa kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kueleza kwamba Simba Walichokifanya wao ni kuwapokea vizuri, na hata barua ya klabu ya Simba waliweza kueleza namna ambavyo Orlando tangu wanafika ndani ya Tanzania hawakutaka ushirikiano wowote na klabu ya Simba mpaka wanamaliza mchezo. Na hayo ndiyo mambo yalivyo, na hili ndio soka la Afrika. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.